Guys, breaking news, breaking news again. We Rena na Richie from Wadosi family. Hey, wame break up tena. Hii ni maajabu tena. Just after 5 months after wame reunite, like ilikuwa 2025 ndo wali separate, by the way. Wali separate 2025, wakakaa wakakaa, and then after vile walikuja wakarudiana, wamekaa for only 5 months and then wakarudi tena wakaachana. Enyewe marriage is a scam. We we we. Unajua guys, kwa that marriage, like okay, not that marriage, kwa hiyo group ya Dominion Family, kwa hiyo Dominion Family yote, Richie na Rena ndio like wazee kwa ndoa, ndo wazee kwa ndoa. Hata mkiangalia mtoto wao alimpata, mtoto wao ni mkubwa sana sana kuliko wa the other couples. Walipatanga watoto wao wakiwa young young, and naweza sema kwa marriage like wao ndo wazee. Imagine wao ndo wanapaswa kuwa wana advise wengine, lakini what is happening? Vile wali break up, by the way, niliona watu wengi wameingililia Dominion Family yote wakisema hao ni watu ni ma hypocrite cause vile waliwachana hakuna mtu alikuja kuongelelea. Guys, hata wakiwachana watakuja wawaseme nini? Hmm? Walikuja kuongea after wame reunite, wakasema hadi watatoa ngoma and all that, eh? But kumbukeni, wacheni niwaambie kitu moja kwa hii ndoa, hmm? Kwa marriage one partner akicheat, yani mtu mmoja akicheat kwa ndoa, iwe wife ama the husband, my friend, ile trust kuwa imeisha. Ile trust ikishaenda ni hivyo, imeenda ikienda. Mtu asikuwahi kudanganya ati labda sasa mkosanie kitu ingine, but not cheating. Kucheat alafu ukuja niambie fulani na fulani wamerudiana after wife ama husband amecheat, wakasameana wakarudiana. My friend, hata warudiane, hata waende wafanye nini, ile trust ikishaenda imeenda. Hata kama mtarudiana, ile happiness ilikuwa before the cheating haitarudi, haitarudi tena. So kwa hiyo ndoa ndio wakuja waachane, wa separate 2025. Ilisema Rena alikuja akasema kulikuwa na huyu Mtanzania mwenye Richie alicheat na yeye, and then after pale yeye akajiondoa. So nimeona watu wengi wameanza tena kuingililia Rena, wanasema Rena alijifanya mzuri, kasichana kazuri, kakarudi kakakuja kachapa Richie kaka revenge. Like watu wengi wanasema Rena alikuwa amekuja ku revenge, hakuna kitu alikuwa anakujia kwa ile ndoa ati wamerudiana, oh, nini nini. Rena alikuwa amekuja ku revenge, she was on a revenge mission. Neo revenge, by the way, ikaivana, and that's why tena wamerudi ati wakakosana, Ati Rena alienda pia akacheat. Unajua nasikianga wakisema eti oh, unaona kwa ndoa wife anaweza like mwanaume anaweza cheat na ile marriage work ati ikuwe sawa. Guys, hata hiyo kitu si kitu ya kusikiza na nikubaliane nayo. Mimi kwanza nikisikia mtu akisema hivyo ninaweza nikamweka kofi. What do you say ati mwanaume akicheat hainanga shida, lakini mwanamke akicheat mwanaume sijui anasikianga nini? Nyinyi mnadhanianga wanawake ni mawe ama ni nini, hawana feelings, hawezi sikia kitu. Wewe uende ucheat and then una expect mambo ikuwe sawa, but mimi nikienda ni cheat, unaweza hata niua, unaweza hata nitoa uhai. What is that? What is that? Mi mtu asiwahi kuja kuniambia eri ati mwanaume acheat kuliko mwanamke. Ukicheat na cheat ama najiondoa. Hmm? Mi siwezi nikacheat, by the way. Mi siwezi nikacheat. Unajua mtu wa hizo tabia za kucheat cheat, hata umfanyie nini ata cheat. So ati mi utani cheat and then niende ni cheat? No. I'll just walk away. Si kuna nafasi yangu ya kutoka. Eh? Wewe si mwanaume peke yako ati nitashinda nimejikwamilisha pale ukiniumiza. No, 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 no. No, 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 no. Pia mimi niko na feelings and unapaswa unirespect, unapaswa unipe heshima yangu. Like tukipatana vile ulikuwa unani, unaona? Hiyo inapaswa ibaki hivyo hivyo. Mi sijui ni kwa nini watu wakishaoana wakikaa like 2 years, 5 years wanaanza kuchange. Unapata sasa mwanaume amebadilika, akiona wanawake kule, sijui anafanya nini. Hmm? Men, okay, I wish ningezaliwa mwanaume. Na ningelinda my wife. Ningempea heshima yote. Hmm? Ni bahati tu nilizaliwa tu mwanamke, but ningezaliwa mwanaume. Ah.
Singawahi onyesha mwanamke madharau. Yaani unaenda unachukua mtoto wa mtu mahali unamleta, after mmekaa mmepata watoto nini nini, badala mkae chini mlee watoto na furaha na umoja, unaanza sasa wewe unaanza kuangalia wasichana huko nje. Angalia Richie. Richie ako na kijana mkubwa. But ni nini alionyesha ule kijana hiyo time? Tusiongelele hata sai, hata break up ya sai by the way. Tuongelee hiyo break up ya 2025. Kijana yake ni kijana mkubwa, of course. Ni kijana mwenye anaelewa hizi mambo na relationship and all that. Unadhani ile trust alikuwa nayo kwa babake atawahi mtrust tena? Hmm? Kwenye alikuwa amemweka kwa roho babake, sasa akisema daddy, daddy, my dad, my dad. Unadhani saa hii ako aje? Ashamtoa hapo. Like ashamweka kando kwanza. Hmm? Huwezi hurt mamangu and then juu ni babangu nizidi kukupenda. No, hiyo haiwezi happen. Hiyo haiwezi happen, my friend. So Richie alifanya makosa kubwa sana kwenda kucheat na yule MTZ. Hmm? Anajua hii time alikuwa ameseparate, Rena akaenda. Kumbukeni kitu moja. Watoto of course huyu kijana alikuwa anajua kila kitu. Na alikuwa anajua ni kwa nini mamake hakai na babake. Eh? Social media iko, kijana ako na simu, so huwezi mwambia ati vitu zingine, anajua what happened. Hmm? Na MTZ mwenyewe ndio pia alikuja aka expose pia kila kitu. So there is a possibility hivyo watu wanasema Rena alikuwa amekuja na vile alikuja akakuja akacheat. Labda hiyo ili happen, mi sijui. But hata kama ili happen, si hata yeye alicheatiwa. Unajua, by the way, watu ni tofauti. Kuna mtu ukimcheat ata cheat back. Kuna mtu ukimcheat mwingine ata walk away. Kuna mtu ukimcheat hawezi revenge by the way. Watu si the same. Na kama alifanya hivyo ni sawa. Kama hivyo ndo aliona hiyo ni kitu yenye inaweza mpea peace ama inaweza mfurahisha, ni sawa, si hatukatai, but we, hii ndoa yao imeanza kuwa na misukosuko. Na watu wanasema Dominion Family ni hypocrites. Guys, kuna vitu zingine hata zikihappen wewe mwenyewe huwezi control. Huwezi enda kuambia mtu ati msiwachane, msifanye nini, mtatuaibisha. No. No. Wao wako na maisha, hiyo ni maisha yao by the way. That is their life. Eh? Kitu iko unaweza wa advice, but ati kwenda kuambia ati msiachane nini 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 nini, kama wameamua kuachana wataachana. Wewe mwenyewe huwezi wazuia. Unaona? Yes. So guys, me let me know what you think. Hey, cause break up ingine ya pili. Hiyo ndoa nayo. Ndoa ikifika hapo kila mtu anapaswa ajipee shughuli sasa. Mara ya pili, ai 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 ai, sio normal bwana. Ai, hiyo sio normal bwana. Ah. Lakini Richie ndo alianza hii mchezo sasa. Wacha wakatike. Wacha akatike. Yeye ndo alianza hii mchezo. Hmm? Ukiamua kuoa mwanamke, umesema ni mmoja, ni mmoja. Kama umeamua ni wawili, baki na hao wawili, wacha kuangalia wengine kando, na wataridhika na watakaa. Anyways guys, that is it. Wacha tupatane, let me know what you think down in the comment section. Bye bye.